Yes, one time for the Grammys, two time for the Africans. Tuzo kubwa za mziki duniani Grammys World zinarudi tena ikiwa ni awamu ya 64 tangu zianzishwe. Tuzo hizo ambazo zitafanyika Jumatatu ya Januari 31, 2022, ambapo MC wa show hiyo ama host atakuwa mchekeshaji aliyezaliwa South Africa, Trevor John. Tuangalie nafasi ya Afrika kwenye tuzo hizo za Grammys. WIZKID, Angelique Kidjo, Burnaboy na Femi Kuti wametuwakilisha vyema kabisa, huku WIZKID albamu yake Made in Lagos kuingia kwenye category ya Best Global Music Album pamoja na Angelique Kidjo Mother Nature. Angelique Kidjo amekuwa kinara mara nyingi kwenye tuzo hizo, huku akizidi kutuwakilisha mara kwa mara kwenye tuzo hizo za Grammys. Nikukumbushe tu kwamba tuzo za Grammys ni tuzo kubwa sana duniani na ni tuzo za mziki ambazo zinapewa ushirikiano wa kutosha na makampuni mengi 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 sana. So mpaka artist afikie nafasi ya kuingia kwenye tuzo hizo za Grammys, basi amefanya vizuri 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 sana. Nikukumbushe tu Nicki Minaj alishakuwa na historia ya kulalamikia tuzo hizo na kusema kwamba tuzo hizo zinapokea sana rushwa na pia tuzo hizo zina upendeleo kwa baadhi ya wasanii. So hizo ni updates za leo kwa hapa hapa Epic TV.